Jamani Watanganyika wenzangu, nakuja tena tuongee haraka haraka, mambo ni mengi sana, lakini ukombozi karibu unakaribia. Kwa hiyo tusiache kuongea, tusiache kupiga kelele kwa ajili ya Tanganyika yetu. Haya, kama kawaida tunawaombea wote waliotekwa, kuuawa na kupewa vilema kabla ya tarehe 29 Oktoba na baada ya hapo. Majina yao hakika yatawekwa kama mashujaa na kukumbukwa. Kila mwaka tutawakumbuka wote wote. Baada tu ya hawa manyang'au kutoka, tukijikomboa kutoka kwa manyang'au wa serikali ya Samia Suluhu, muuaji huyu na shetani Wahedi Kikwete, pumbavu Kikwete. Kikwete ndio limesababisha yote haya, yote haya. Kaanza usenge siku nyingi sana. Watanganyika sijui tulirogwa nini, tukaacha tuongoze miaka 10, Na sasa ndo anaendelea kutufanyia usenge, Baada ya kumweka Samia, akijua kabisa Samia akili hana, ana akili za kuchambua mchele tu. Shetani wae Lucifer wakubwa. Kikwete sasa hivi linapoteza muda mwingi nje ya nchi. Huku nyumbani kaacha msala mzito haujawahi kutokea. Linachojua Kikwete ni vitu vitatu tu. Vitatu tu ndo anachojua. Cha kwanza anachojua ni ngono. Ngono, Kikwete ngono. Cha pili anachojua ni ngono. Kikwete ngono. Jambo la pili. La tatu ni ngono, shetani waedi ni ngono. Yaani kama ni vyeti angepewa profesa huyu wa ngono. Shenzi sana yeye na Samia, yani yaliyotokea tarehe 29 kuua watu zaidi ya 10,000, Kuua watu zaidi ya 10,000, kuwasaga kama bifu kwenye mashine, Kuwazika wakiwa hai, kuwapa vilema vijana ambao ni nguvu kazi ya baadaye, Wenyewe yani wanachekacheka tu, Wanachekacheka tu. Yaani wapo afu wanaongea utumbo kila wakisimama kuongea, wanaongea utumbo tu kuhalalisha walioyafanya. Wote hawa ni watu kweli hawa? Yaani ni zaidi ya malusifa hawa. Ni ma-psychopath, ni ma-psychopath. Yaani sijui waliingiaje kupata urais, Waliingiaje sijui, Yaani damu za watu wote wale Samia anaona kama ni zile damu anaona kama lipstick tu anazopakaga. Mdomo kama nani kikojoleo cha nyani, pumbavu, shenzi sana. Yaani badala ya kuona huzuni kwa mauaji, tena amri kaitoa ye Samia, we Samia mshenzi sana. Yaani amri ulitoa wewe, afu unazidi kutupa hasira, Unazidi kutupa hasira. Eti unawapa pongezi polisi na usalama eti kwa kazi waliofanya yani ya mauaji. Una akili wewe kweli? Eti wao polisi walizima jaribio la kupindua nchi. Shenzi type. Sasa kama ulitaka kupinduliwa, ina maana kuna jambo halikuwapendeza hao waliotaka kukupindua. Eti watoto mpaka miezi 6. Wengine walikufa tumboni mwa mama zao. Walitaka kukupindua vipi wewe mshamba? Pumbavu sana. Walitaka kupindua watoto wenye miaka 10, 14. Una akili wewe? Una akili? Yaani punguani wahedi. Punguani wahedi wewe. Yaani wale watoto wa maskini waliokuwa wanataka maisha bora. Yaani walichokuwa wanataka ni maisha bora tu. Ndio walitaka kukupindua hao watoto miaka 14, 18. Ndio walitaka kuwapindua, kukupindua wewe. Msenge sana wewe. Basi huna jeshi. Kama ni kweli eti hao watoto walipewa 10,000 10,000. Sasa je, wakipewa milioni moja moja utakuwa wapi? Wakipewa milioni moja moja utakimbilia wapi? Komoro au wapi? Pumbavu sana. Unachojua ni kumwalika Chivayo tu. Chivayo, Wicknell Chivayo ndio unachojua kumwalika yule bonge lile, bonge li Zimbabwe lile. Lilitambulishwa kwa Samia na yule malaya mwenzie yule Kiziga, Angela Kiziga, shetani waedi yule mwenye kaswende isiyopona. Unalialika lichivayo tena li Zimbabwe lile toka Zimbabwe. Yaani kuja kuleta silaha eti za kuua watoto wasio na hatia. Una akili kweli wewe? Una akili kweli? Yaani lichivayo na ubonge wake wote ule, Ubonge wake wote ule li Wicknell Chivayo, yaani linatoka Zimbabwe, Linakuja kufanya punyeto ikulu ya Dar es Salaam.
Unafikiri tunasahau? Ulizini naye Ikulu ya Dar ndio. Hiyo haifutiki. Na sijui mlitumia staili gani sijui. Maana sio kwa tumbo lile, haki ya Mungu. Katepeta. Ikulu anaingia kama chooni. Aibu sana, aibu. Aibu. Na picha mlipiga wenyewe, wenyewe mlipiga picha kama zote. Sijui mlijaa nyege, sijui mlifanya nini, sijui mkajisahau vipi, sijui kupiga picha namna ile. Zingine umevaa kanga, mmekumbatiana Ikulu, eti bendera inapepea. Eti bendera inapepea, bendera ya jamhuri inapepea huku na huku. Maswai ni wakubwa nyinyi. Hamna taa aibu. Huna taa aibu wewe. Nyerere alisema Ikulu ni mahali patakatifu. Ikulu ni mahali patakatifu. Inakuwaje wewe unaenda kupahanisi? Shetani wahidi. Huyo Chivayo kazi yake ni kuuza silaha kwa rebels. Hujui? Unajua sana. Ana kashfa chungu nzima kwao kule Zimbabwe. Anapenda afu kujipendekeza pendekeza kwa maraisi, mara aende kwa Ruto, mara aende kwa yule wa South Sudani, mara aende kwa Museveni, mara aje kwako. Msenge we ukaona bonge la mwanamme. Bonge la mwanamme ukazini naye Ikulu. Shetani waedi. Lichivayo lilionekana South Africa, kaongozana na rais wa South Africa. Ilipigwa kelele hadi yule rais wa South Africa akasema, jamani, kwanza huyu mtu mwenye simfahamu sawa sawa na wala sikujua kama yupo kwenye msafara wangu. Sasa uongo we rais, mtu uko naye Bennett usimfahamu sawa sawa. Si upuuzi huo eh? Ila wewe unamfahamu sana, unazini naye tena Ikulu eh? Bora ungezini naye kwenu huko Kizimkazi, sio Ikulu yetu ya Dar. Umeihaniti sana wewe Umeihaniti sana. Ikulu ni mahali patakatifu uliambiwa. Umeua watoto waliozaa wenzio, ila wako Makina Abdulu eh? Makina Abdulu hayo masenge alikuwa anauza magurudumu ya michelini Kariakoo. Eti umewapa uwaziri eh? Eti Mchengerwa aliyemuoa wanu mwanaye Samia eti waziri wa afya, msenge fulani yule. Alafu wanu eti wanu eh? Eti wizara ya elimu. Ana akili gani shenzi wewe eh? Yaani unataka watoto wetu wawe maboya nini kama wanao? Yaani wizara ya elimu umpe mwanao wanu? Una akili kweli wewe au unafuata nani? Unafuata maagizo ya Museveni yule mwenye nini? Ganzi, mikono yote ganzi tupu. Ganzi tupu. Alafu limeenda limemchagua mkewe eti waziri wa elimu aendelee na kuwa waziri wa elimu, na hali mke wake karibu anajifia yuko kitandani, waziri wa elimu. Na ndio aliyofanya Samia. Limwanaye wanu lina akili ya kuvukia barabara eti waziri wa nani? Waziri wa elimu. Pumbavu sana. Kwanza bungeni mimi siangalii bajeti yao, bajeti ya elimu sijui imepitishwa ile. Siangaliage mimi upumbavu wa bunge la siku hizi. Ilibidi kama haijapitishwa inabidi aulizwe maswali ya papo kwa papo. Mngeona kama asingeita maji mma. Shenzi swaini. Swaini mkubwa. Ile ripoti tu alikuwa ameandikiwa anasoma, lakini hajui anasoma nini. Akabaki ana hema tu, utafikiri nani? Utafikiri puto linalojazwa upepo. Eti Samia fedha kampa eti shemeji yake. Uswaini wahedi. Ulinzi eti kampa mshenga wake. Mapumbu yake. Yaani mambo ya nje ndo kampa huyu kombo huyu mwenye matako kama laya wa Komoro. Na ya Makonda. Makonda sijui kuna nini sijui eh? Kuna nini na matako ya Makonda huyu? Haieleweki, ikaweka objects gani? Yaani shenzi swaini. Swaini kabisa. Matako kuzidi ya mke wake. Swaini sana. Likombo na kina Bulaya eti oh, TZ ni nchi huru, hivyo mataifa ya nje yasiingilie. Shenzi swaini sana. Vijijini tu huku tunakokaa, jirani akimfanyia usenge mkewe, akimpiga kumuumiza au mtoto mkewe, majirani wanakuja wajue kuna nini, wakisikia kelele tu wanakuja kuuliza kuna nini. Kama mke kapigwa hadi kaumizwa, wanampeleka hospitali, au kama ni mtoto wanamtoa wanampeleka hospitali.
Na huyo mme aliyefanya hivyo anatolewa kwa nguvu. Iwe iweje anatolewa kwa nguvu. Itakuwa wewe Samia uliyeua watoto zaidi ya 10,000. Unataka majirani wakae kimya tu? Swaini sana. Swaini. Yaani mmeua, mmeteka watu, mmewafira, Alafu mnatumia mabilioni ya pesa kujisafisha. Mnajisafisha nini? Mbona hao macelebrity wenyewe mnaowaleta Tanganyika hawaendi Zanzibar? Si unataka kusema Zanzibar hawahitaji hao watalii kuja kutangaza ardhi ya Zanzibar? Hutaki wakatangaza. Maana kila kitu unapeleka kule. Kule kumeendelea, Kumeendelea, si ndio wangeenda wakaone maendeleo kule? Waende wakaone maendeleo kule, mambo mazuri. Si ndio wangeenda kule kuyaona sasa? Sababu hizo hela unazoiba Tanganyika unazipeleka Zanzibar, Na huko Dubai, huko na Komoro na Burundi. Mshenzi sana wewe. Umepeleka Zenji hela za Tanganyika, kunazidi kuendelea, matibabu bure, shule za gorofa, barabara zinajengwa, mafuta bei chini, Wale ma KMKM yao mikundu yao, mishahara yao mikubwa kuliko ya mapolisi wa Tanganyika, Waliotumika kuua ndugu zao, kwa kupewa milioni moja moja. Shenzi sana. Hizo milioni moja moja walizopewa zenyewe tarehe 29 mbona zimeisha? Zimeisha siku nyingi. Saizi muulize polisi yoyote kama ana 50,000. Hana, na serikali haina hela za kuwapa. Lakini menzao ma KMKM matako juu wana mishahara mikubwa. Lakini polisi wa TZ nao usalama wamebaki kustuka stuka tu usiku wakilala. Yaani usingizi hawapati. Sio kwa mauaji yale, haki ya Mungu, sio kwa mauaji yale. Yaani kila siku wanaota wako vitani tu. Wanaota wako vitani tu. Hela hawana, Damu za watu, damu za watu wasio na hatia. Na bado shenzi type. Hadi juzi hapa, watu wanatekwa. Linakuja Limwigulu, Hitler huyu, Hitler watatu. Hitler watatu huyu. Maana Hitler wa kwanza ni yule original Hitler wa Ujerumani. Hitler wa pili ni Samia Suluhu Hassan. Na Hitler wa tatu ni Mwigulu Madelu. Madelu, mapumbu yako wewe. Yaani hayo maigizo na viini macho nyie ndo mnaofifanya. Mmesababisha matatizo wenyewe, Afu unajidai kupita mikoani kutatua matatizo. Mzima kichwani wewe kweli? Mabilioni mlioiba na kusaini mikataba ya siri na mingine mikataba hewa. Wewe si ndio ulikuwa waziri wa fedha? Unashangaa nini saizi? Unashangaa nini? Mpaka Mpina ameongea kuhusu hayo, ya kwamba wewe ndio ulisaini mikataba hiyo ya siri msijui 40 na ngapi. Wapumbavu sana nyinyi. Yaani mnajisainia mikataba kwa siri, utafikiri nchi ya kwenu. Nchi ya kwenu hii. Nchi ya kwenu. Yaani wananchi wakiamua siku moja tu kuzingira nyumba zenu, mbona mtakoma? Maji mtaita mashenzi nyinyi. Yaani mnakuwa zaidi ya mashetani, mashetani wide. Yaani mnafanya wizi, mnafanya vitu wazi wazi, vitu vya kishetani wazi wazi, hamna taibu. Kaka yake Polepole kaongea juzi. Kaongea juzi, anasema ameongea na polisi mmoja ambaye naye anashangaa. Anasema haya mambo ya kutekwa na nini, wakubwa wanajua. Wanajua. Wamemteka baba nani yule Jumbe, Wamemfurusha mpaka getini ofisi za usalama huko nani Mbweni. Wameshindwa kumnani, walivyoona wanafukuzwa na bodaboda wakaanza kurindima risasi. Eti nje ya geti la ofisi za usalama. Hakuna aliyetoka kujua kuna nini. Je, kama ilikuwa majambazi wamekuja kuzingira ofisi kuwaua wote waliokuwemo ndani? Yaani usenge mtupu, usenge mtupu. Ina maana ni wao wenyewe, ni wao wenyewe au polisi na usalama, ni wao wenyewe au kina Fadhili Saga ndio wao. Ndio walioenda kumteka Jumbe, ndio wao wenyewe. Shenzi type. Kwa hiyo Samia aliogopa, yani wakati wa maandamano Samia alivyoua wale watoto, sasa alisema anaogopa kupinduliwa. Ina maana aliogopa watoto wa miaka 10, miezi 6, anaogopa eti watampindua. Ila waliorindima risasi pale usalama Mbweni, polisi hawakuogopa wala hawakutoka, Na wala hawajamshika yoyote, Au hawaogopi. Hawaogopi. Shenzi type. Shenzi type. Jingine jamani, ingawa sipendi sababu za Msigwa kurudi Chadema, lakini waambieni wakapime afya zao wao.
Wakapime afya zao, damu zao. Maana hapana. Yaani ngozi zimekuwa za kijivu, kuna nini? Kuna kitu wamefanyiwa wale, si bure. Yaani ngozi ya kijivu, ngumu kama ya tembo, kuna nini? Usifananishe na kina Bulaya, huyu Esther Bulaya na Sharozi Migiro. Ule ukijivu wa ngozi zao na ugumu wa ngozi zao ni sababu ya kungonoka tu. Ngono tupu, ngono tupu. Yaani tena na watu mbali mbali, watu mbali mbali. Yaani kama masomo aliyosomea Samia, yani masomo mbali mbali, hatari tupu. Hatari tupu eti rais. Rais gani? Kazi kulalamika tu, wananisema shauri mimi Muislamu ili aone huruma na Waislamu. Kumbe yeye ndio mdini, yeye ndio mdini. Yeye ndio mdini. Hawapendi wa Roman Catholic kwa sababu wanamsema mambo mabaya anayoyafanya. Hataki waseme. Anawataka kina Mwamposa wanaouzia watu udongo. Pumbavu swaini. Mara wananisema shauri mimi mwanamke. Wewe wa kwanza kuwa mwanamke rais. Mbona rais wa Namibia asemwe? Na tena kafanya kazi kubwa kuliko hata madume yaliyomtangulia. Swaini waedi, usiletee kiini macho hapa. Haya, kina Ridhiwani eti kila shughuli inayofanyika Chato eti nani lazima aende, lazima awepo. Hali Kikwete baba yake pamoja na Samia ndo walimpa matatizo Magufuli, mpaka leo Magufuli hayupo. Na tena Ridhiwani alishawahi kusema anajua Polepole yuko wapi. Sasa aende akamweleze Muliro, maana Muliro eti bado anachunguza Polepole yuko wapi mpaka leo. Wanasema eti si alikuwa Cuba. Shenzi type Muliro. Unajua Polepole yuko wapi? Shenzi type. Samuulize sasa, amuulize Ridhiwani Muliro au amuulize Mchengerwa mkwe wa Samia. Mwenye kichwa kama maembe ya Tanga. Kabla ya mwaka huu kuisha mtakuwa mmetoka nyie, mtakuwa mmetoka. Mtakuwa mmetoka madarakani. Shenzi type. Nyie nani msishtakiwa ICC? Alipelekwa ICC yule rais wa Ufilipino Duterte, sijui Duterte huyo Duterte wa Ufilipino. Yeye aliwaua wauza madawa, sio watoto kama aliwaua Samia. Aliwaua wauza madawa. Na watu wakashangilia kweli kwamba ameua watu wauza madawa, lakini sheria ilimbana, ameshtakiwa ICC, umeua. Awe muuza madawa, awe mpiga punyeto kama Chivayo, umeua, umeua. Itakuwa Samia na kundi lake walioua watoto majumbani. Eti ukimrushia jiwe polisi unauawa, ni halali yako kuuawa. Kauli ya Kombo yule msenge yule. Msenge yule. Mali zote kuanzia bandari, kia, madini, ardhi, pesa zote zitarudishwa washenzi nye, zitarudishwa. Zitarudishwa Tanganyika. Nyie labda mkimbilie Komoro. Swaini wahedi. Swaini wahedi, Mkunda swaini Selule. Swaini wewe eti mkuu wa majeshi. Mkuu wa majeshi wewe unamwogopa Abduli mtoto wa Samia? Samia muuaji, wewe mkuu wa majeshi unamwogopa Abduli? Eti anaogopa, eti ameufyata. Uso utafikiri kapasuka msamba. Swaini wahedi. Swaini sana, swaini wewe. Haya, chande chande, chundu chundu, sijui uko wapi, kajificha wapi sijui. Kuna wasenge wanatumwa nchi za nje tu kutafuta wapigania haki. Wakina Fadhili Saga. Picha yake isambae huyu Fadhili Saga. Picha yake isambae pamoja na yule nani yule mwenzie yule anayetumwaga kwa nani? Kwa kanisa ya Ufunuo. Picha zao zisambae ili akionekana tu apigiwe kelele ya mwizi. Swaini sana. Kina Makonda. Wanawapa watu kama Upendo Nkone eti mamilioni. Hali kuna watu wanaenda kwa Mwamposa eti wanaambiwa wapeleke udongo. Suguye yeye anawaambia watu wapeleke nywele za mbele. Shenzi type ni mavuzi. Nywele za mbele gani? Eti ili waombewe. Sasa wewe Makonda si ungewapa hao watu badala ya kunyoa mavuzi kupeleka kunyoa mavuzi na vidole sijui kucha za vidole kupeleka kwa Suguye, sijui kina Mwamposa kupeleka maudongo madudu gani. Si bora ungewapa hizo milioni 10 au kina mama wanaohangaika na mavuzi haya. Swaini tupu, swaini. Limafwele na Fadhili Saga.
Sijui waliwaingiza objects gani wale watu, yule mdada na Mganda na yule mkaka Mkenya. Yaani wakawatupa mpakani, maskini hawatamaniki. Hawatamaniki maskini. Yaani mishetani wahedi mijitu, mishetani. Yaani wamekuwa kama watengeneza kachumbari hivi. Yaani kabla ya kumuua mtu wakimteka, wamkate vidole, wamkate mikono, wakate sehemu za siri. Yaani utumbo mtupu unafanyika, utumbo mtupu. Yaani hizo ni kazi za shetani, Samia, hizo ni kazi za shetani. Kazi za shetani. We damu za watoto wa wenzio waliokufa unaona kama lipstick tu unayopaka. Kama lipstick tu. Ndio maana unapenda sana kuvaa ule mtandao wako mwekundu ule. Kuonyesha damu nyekundu, unapenda sana kulamba damu za watoto wa wenzio. Shenzi type. Akifa mwanao Abdulu wewe utafurahi? Angezikwa mwanao Abdulu akiwa hai utafurahi? Shenzi type. Licharamila kichwa kama nani korodani za nguruwe, pumbavu sana. Yaani wote nyie hammalizi 2026, hammalizi, mtaondoka. Shetani waidi, mtaondoka. Mtaondoka tena, mkitoroka labda mtoroke nani, muhamie Komoro, pumbavu sana, au muhamie Burundi kabisa. Maana mnajifanya nyie ndio wakuu wa Burundi, wakuu wa nani, wakuu wa Komoro. Muhamie huko. Swaini wahedi, mashetani wahedi. Limetokea polisi limoja eti linajidai, oh, wanaojidai kutangaza maandamano sijui hairuhusiwi. We nani unayekataza maandamano? Maandamano ni kwa mujibu wa katiba inaruhusiwa. Mwezi wa 7 tarehe 7 imeshatangazwa na dada wa taifa Mange Kimambi kwamba kutakuwa na maandamano na mwitikio ni mkubwa, maandamano yatakuwepo. Maandamano yatakuwepo. Sasa mnajidai muifungie Chadema, mnafikiri ndio walioanzisha maandamano. Sio wao, ni wananchi wa maskini wa kawaida wanadai ndugu zao mmewazika wapi, wanadai nyama zile mlizotengeneza bifu kwa ajili ya kuwasaga watoto wa watu, wanadai nani ardhi yao iliyo uzwa, wanadai bandari zao zilizopewa Waarabu, wanadai wanyama wao mpaka vitoto vidogo vile vya simba vilivyopelekwa Uarabuni, wanavidai. Mrudishe twiga zetu, shenzi type nyie. Maswai ni wahedi. Hamna hata aibu. Samia, huna hata aibu. Mwanamke wa kwanza kufanya mauaji na kusababisha muungano uvunjike ni wewe Samia Suluhu Hassan, muuaji wa watoto maskini wa Tanganyika. Swaini wahedi wewe, kafie mbele huko au vipi? Pita kushoto. Na wote mnaosema natukana natukana, hebu piteni kushoto, piteni kushoto kabisa. Haya, wapenda haki wote, kwa herini. Taonana siku nyingine, asante.